La Power iko Gulf. Nimekuja hapa kwa sababu ya kilio ya dada yetu mmoja anajulikana kama Wanja. Wanja alitupwa Syria na madam mmoja anajulikana kama Damaris Mbithe Mbithe. Damaris, hata kama ni wewe tu kweli, hata kama uko na roho ya unyama kiasi gani, unawezaje chukua msichana wenyewe umpeleke Syria? Syria, kwa nchi zote Syria. So saa hizi our sister Wanja amekuwa akifanya kazi na alipwi mshahara. Alilipwa mwezi mbili ya kwanza na kutokea hapo akaambiwa atawahi lipwa pesa na hakuna kitu anaweza fanya. Wanasema agent alipewa pesa mingi, sasa yeye ako Syria ni kufanya kazi tu, kufanya kazi ya bure. Nataka kuuliza serikali ya Kenya, ni nani ataokoa wasichana wetu kwa mikono ya hawa watu wakatili? Damaris Mbithe kwanza hata si agent sababu ana ofisi. Damaris Mbithe anasafirisha watu kinyume cha sheria Gulf. Damaris Mbithe Mbithe anasafirisha Wakenya kinyume cha sheria kwa sababu amejua tu Kenya kuna shida na watu wanajaribu njia yoyote tu kupata kazi. Ana take advantage ya hiyo kudanganya wasichana wetu mahali wanaenda ni pazuri. Wasichana wetu wale mko Kenya, tafadhali, Syria si mahali pa kuenda. Hata Wasiria wenyewe wanatorokea huku kuja kuomba msaada huku. Syria wenyewe, Wasiria wanatoroka nchi yao wanakuja. Sasa we Damaris, kwa nini upeleke msichana wenyewe Syria? Damaris, nitasoma namba yako lakini hapa kwa TikTok sitaiweka, lakini kwa Facebook namba itaappear kwa screen, kwa sababu TikTok ukiweka namba wata block, lakini kwa Facebook namba itaappear. So nataka niweke namba ya huyu Damaris Mbithe Mbithe. Nataka kuwauliza serikali ya Kenya, Ministry of Foreign Affairs na DCI Kenya, kwa sababu huyu si agent, so hakuna mahali National Employment Authority inaingilia, kwa sababu hakuna license wamempatia ati wataenda waseme watarevoke hiyo license. Huyu ni mtu ana license, ni Taliban tu ako Kenya, ametake advantage ya umaskini kutesa watoto wetu. Tunaomba serikali ya Kenya kupitia DCI mchunguze huyu Damaris Mbithe, kwa nini anasafirisha Wakenya kinyume na sheria. Napeana namba yake hapa ndio kama ni uchunguzi ifanyike. Nilimpigia simu nikamrecord, niko na record nikiongea naye, so hata hawezi ruka. So namba ya huyu mwanamke ni 0700 355 644, 0700 355 644. Anajiita majina yake kamili ni Damaris Mbithe Mbithe. Damaris Mbithe Mbithe amesafirisha msichana wetu akamdanganyilia akaenda Syria. Sasa msichana analia akiomba msaada kwa sababu hakuna wa kumwokoa. Wasiria wanamwambia hakuna kitu atafanya, ni afanye kazi bila mshahara. Huyu ni msichana ako na familia wanamtegemea, lakini saa hizi anafanyishwa kazi bila mshahara Syria. Tunaomba serikali ya Kenya kupitia DCI, tafadhali tebu mchunguze hiyo namba yenye nimepeana 0700355644. Anaitwa Damaris Mbithe Mbithe. Mchunguze huyu madam, mumuulize kwa nini alipeleka Wanja Syria na kwa nini mtoto wenyewe anafanya kazi Syria bila mshahara.